Ni Randa Nami, na Randa Nami siku zote inakuletea historia za kale, historia zilizojificha, ama watu wengi sana wanapenda kujua historia hii. Na leo kipindi hichi kimetembelea pango la Kuumbi. Pango hili lina historia nyingi sana. Hili ndio pango la Kuumbi. Ukiingia ndani kwenye pango hili la Kuumbi, kuna harufu nzuri ya kuvutia. Yaani utashangazwa na harufu hii. Wenye wao wanasema harufu hii ndio inafanya izidi kukua na izidi kupata chati la pango hili. Lakini ndani kwenye pango hili kuna, chini ya pango hili kuna sehemu ambayo ina maji baridi sana. Sasa mtazamaji wa Randa Nami, leo nimekuletea historia hii kiufupi zaidi, lakini ukitaka kujua mambo mengi sana basi njoo Jambiani uweze kujua historia ya pango hili. Mimi nitakuelezea kifupi, lakini ukija hapa utapata historia kiundani zaidi. Hii ni Randa Nami na mimi ni Rayani Hamadi. Kuingia ndani ya pango hili, nyuma yangu kuna kidimbwi cha maji kidogo kabisa, maji masafi, maji mazuri yenye ladha nzuri kabisa. Na maji haya inavyosemekana, ukinywa unaweza kuondosha nuksi ama unaweza kufanikiwa mambo yako kwa kile ambacho umekiomba. Na nyuma yangu kuna eneo ambalo watu wengi wanafanya ibada na watu ambao wana tamaduni zao wanakuja kufanya ibada hapa ili kufanikiwa mambo yao kadha wa kadha, na wenyewe wanasema wanafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Pango la Ukuumbi lina sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya ibada, sehemu ya pili ni sehemu ambayo wanakaa wanawake na wanaume, sehemu ya tatu ni sehemu ya maji, na sehemu ya nne na ya mwisho ni sehemu ambayo wanakaa wanawake na watoto. Yaani sehemu hii iliyoko nyuma yangu hapa ni sehemu ya mapumziko kwa wanawake na watoto. Hii ni Randa Nami na mimi ni Rayani Hamadi. Kwa historia kubwa zaidi tunaye bwana wetu, tunaye bwana Bandari ambaye atatuelezea historia kiundani zaidi. Usikose kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia VOP TV, sauti ya watu, itakujuza mambo mengi sana. Tukutane katika vipindi vingine. Bye bye.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.